Katika kitu cha kuvutia sana ambacho kimetokea pale katika uwanja wa Majimaji mjini Songea, ambapo leo ndo tamasha la Wasafi Festival linafanyika pale katika uwanja ule pale ambao ni mkubwa wa aina yake wa kuweza kuingiza mashabiki wa kutosha ambao wataweza kutazama tamasha la Wasafi Festival. Sasa Wasafi wameamua kufanya surprise kubwa sana kwa wanasongea, kwa maana kuwa leo kulikuwa kuna michezo miwili ya kimataifa kati ya Yanga akicheza na El Merreikh pale nchini Rwanda, lakini vile vile Simba alikuwa kule Zambia akikaribishwa na wenyeji Power Dynamos katika michezo ya raundi ya pili kufuzu hatua ya makundi ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Sasa Wasafi wao kabla ya show kuweza kuanza waliweza kuwapa nafasi mashabiki wa muziki ambao wameweza kujitokeza pale kuweza kutazama tamasha la Wasafi Festival, ambapo wasanii zaidi ya 15 wanapanda jukwaani usiku huu wa leo kuweza kushuhudia show ya kibabe kwelikweli iliyosheheni bashasha la aina yake. Sasa mashabiki waliweza kupata nafasi ya kuweza kutazama michezo hiyo live kabisa, huku wakiwekewa big screen na timu nzima ya WCB ambao wenyewe wameweza kuandaa show hii ya Wasafi Festival ikishirikiana na Wasafi Media, lakini vile vile na makampuni mbalimbali ambayo yamewezesha tamasha hili kuweza kufanyika mwaka huu 2023 hapa nchini Tanzania. Sasa mashabiki walijitokeza kwa wingi sana, na kitu ambacho kilikuwa kinavutia kabisa ni kuwekewa pale big screen na kuweza kutazama michezo hiyo miwili ilikuwa ikipigwa siku hii ya leo. Na kitu cha pekee kabisa ni kuweza kuona zile morali za mashabiki kuweza kushangilia mabao, ambapo klabu ya soka ya Yanga iliweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-0, huku Simba wakitoa sare ya 2-2 dhidi ya Power Dynamos. Na kitu cha pekee ni kwamba baadhi ya mashabiki, kulikuwa kuna mashabiki mbalimbali wa klabu hizo kubwa na kongwe hapa nchini wa Simba pamoja na Yanga, hivyo basi walipata nafasi ya kuweza kutazama mchezo huo huku wakisubiri show ya kibabe ya aina yake kutoka kwa wasanii mbalimbali zaidi ya 15 ambao wanapanda usiku huu katika jukwaa la Wasafi Festival pale Majimaji mjini Songea. Sasa listi ni kubwa sana, na miongoni mwa mashabiki ambao wanapenda sana kutazama au kuona ubunifu wa wasanii hao ni kuweza kumuona Diamondplatnumz akiweza kupanda jukwaani, huku wengi wakisubiri kuona atakuja na surprise gani, ambapo kila mwaka na kila nyakati ambazo amekuwa akitumbuiza amekuwa na surprise nyingi sana ambazo amekuwa akizifanya kuhusiana na kuweza kuwaburudisha mashabiki zake wa muziki. Sasa kuhusiana na matukio yote ya show hii ambayo inakwenda kufanyika usiku huu wa leo, ambapo hivi punde tu ninavyoongea hapa ni kwamba show tayari inaanza katika uwanja ule wa Majimaji, ambapo jukwaa limerembwa kwa aina yake. Ukitazama huwezi kuacha kutazama mara mbili, na wale ambao wako nyumbani pia wanapata nafasi ya kuweza kutazama kupitia Wasafi TV live kabisa, lakini vile vile hata kwenye upande wa YouTube basi show hii inakwenda kupigwa live na kuweza kuitazama kile ambacho chote kinakuwa kinapigwa pale katika uwanja wa Majimaji mjini Songea. Sasa hii ni ZTV. Kwa matukio mengi zaidi kuhusiana na show hii, basi cha muhimu kabisa ni kuweza kusubscribe ili uwe karibu na familia yetu pendwa kabisa ya ZTV. Vile vile uweze kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare, ambapo ndugu mtazamaji itakufanya wewe kuwa karibu zaidi na familia yetu pendwa kabisa ya ZTV.